Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami Barojist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili uje karibu kwa mwanachama wetu, maana nchini fulani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wale ambao tunaendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe, vile vile wale ambao watakao turn on notification. Kwa hiyo ili usipitwe na habari zetu, bonyeza neno hilo sasa ili kujiweka karibu nasi. Yes, bana, moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimekuwa gumzo sana ni juu ya ujio wa bwana mkubwa Aslay Isiaka Wasafi. Kiukweli tukio la bwana mkubwa Aslay Isiaka kuja Wasafi sasa hivi limekuwa kama vile linatimia hivi, na hii ni kutokana na kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Mbosso Khan siku ya jana kupitia kwenye moja interview ambayo aliifanya na moja ya kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, alipoulizwa swali kusema kwamba endapo kama bwana mkubwa Aslay Isiaka atakuja Wasafi, kitu gani ambacho yeye bwana mkubwa Mbosso Khan anakizungumza, kwa sababu wawili hao wamekuwa ni watu ambao wapo kwenye migogoro tokea bwana mkubwa Mbosso Khan kusainiwa Wasafi, lakini bwana mkubwa Aslay Isiaka amekuwa ni mtu ambaye hana lebo, lakini tulisikia siku za nyuma kidogo bwana mkubwa Aslay Isiaka kama vile alikuwa chini ya record label ya bwana mkubwa Alikiba inayojulikana kwa jina la Kings Music, lakini wengine walidai ya kwamba bwana mkubwa huyu amesainiwa na record label inayojulikana kwa jina la Sony, lakini bwana mkubwa huyu pia alisainiwa kwenye record label ya bwana mkubwa Ommy Dimpoz inayojulikana kwa jina la Rockstar, ambayo inasimamia wasanii wengi tu Afrika ikiwemo kama nilivyokutajia hapo Ommy Dimpoz pamoja na bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana, lakini mpaka sasa hivi inavyoonekana ni kwamba bwana mkubwa Aslay Isiaka hayupo kwenye record label yoyote ile kati ya hizi ambazo nimekutajia hapa. Mbadala wake amekuwa ni mtu tu ambaye anafanya kazi zake yeye kama yeye, huku akiwa chini ya management ya bwana mkubwa Chambuso, akiwa anafanya kazi ambazo for sure kama vile haziendi hivi, kwa sababu watu wengi wamesema kwamba bwana mkubwa Aslay Isiaka kama vile upepo wake umekata hivi, lakini kwa hili ambalo lipo mbele yake, basi bwana mkubwa Aslay Isiaka anaombwa na mashabiki kwamba akimbilie dili hili ambalo leo kuwepo kwenda hapo Wasafi. Fahamike kwamba siku kama tatu hivi zimepita huko nyuma tulipomsikia bwana mkubwa Mkubwa Fella akizungumza kauli ambayo for sure ilistua watu wengi sana, akidai kwamba bwana mkubwa Aslay Isiaka mwezi wa kwanza huenda akasainiwa na Wasafi. Kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa Mkubwa Fella ni kwamba atapeleka taarifa kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, kama ataipokea vizuri basi ni rahisi bwana mkubwa Aslay Isiaka kusainiwa kwa record label hiyo inayomilikiwa na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Ni kitu ambacho for sure watu wengi wanatamani kukiona kati ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na Aslay Isiaka wakifanya kazi, kwa sababu wawili hawa wamekuwa wakihusishwa katika masuala ya mabifu kwa muda mrefu sana tokea kipindi cha nyuma, ambapo ilipotena kuelezwa kwamba Diamondplatnumz alitoka na bibi mama wa Aslay anayejulikana kwa jina la Tessy Chocolate, ndio chanzo ambacho kilipelekea au kusababisha bwana mkubwa Aslay Isiaka kumchukia ndugu yetu Diamondplatnumz. Lakini inavyoonekana kwamba kama vile yameisha hivi, na ndio maana bwana mkubwa Aslay Isiaka amekuwa akizungumziwa sana katika swala zima la kuja Wasafi kuungana na ndugu yetu Mbosso Khan, ambapo siku za zamani walikuwa kwenye moja ya kundi linalojulikana kwa jina la Yamoto Band. Kwa hiyo kiukweli sasa hivi taarifa zinaonekana ya kwamba kama vile Aslay Isiaka sasa ananukia nukia sana kwenda hapo Wasafi, kulingana na kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Mbosso Khan siku ya jana alipokuwa anafanyiwa interview na moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania, japokuwa sitaweza kukitaja hapa. Labda nikusogezee tu maneno ambayo alikuwa anazungumza bwana mkubwa Mbosso Khan, huenda ikawa labda hukuyasikia au labda umeyasikia, lakini nakuongezea tu kwa faida yako kwa sababu kama tulivyokuwa kawaida yetu sisi Bio Media kukusogezea habari zote ambazo zinahusu mastaa kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Kwa hiyo niko hapa kusogezea maneno ambayo aliyazungumza bwana mkubwa Mbosso Khan. Ni maneno tu ya upendo ambayo anatengeneza mazingira ya kumkaribisha bwana mkubwa Aslay Isiaka kwa record label ya Wasafi. Kitu ambacho amezungumza, amesema ya kwamba mimi sio Diamond, mimi ni msanii ambaye natamani sana kuona wasanii wenzangu wanafanikiwa. Kwa hiyo akiwepo Wasafi Aslay kwangu mimi itakuwa ni furaha zaidi.
Kwa sababu lebo inaongezeka nguvu na ni msanii mzuri, ana talent kubwa na anategemea makubwa endapo kama Aslay Isiaka atakuwepo kwenye record label yetu ya Wasafi katika swala zima la kuendesha gurudumu kwa pamoja. Kwa hiyo kauli hiyo ya bwana mkubwa Mbosso Khan imetengeneza kama vile courage hivi kwa bwana mkubwa Aslay Isiaka, kwa sababu watu wengi walihisi ya kwamba huenda bwana mkubwa Mbosso Khan atakunja, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wameingia kwenye mgogoro kwa muda mrefu sana kati ya Aslay Isiaka pamoja na Mbosso Khan ukiachana na Diamondplatnumz. Ni kitu ambacho for sure watu wengi wamefurahishwa na bwana mkubwa Mbosso Khan kuzungumza kwamba anamkaribisha ndugu yetu Aslay Isiaka kwa upendo na anaamini ya kwamba Aslay ni msanii mkubwa na ana talent, akiwa na maana ya kwamba ana kipaji kikubwa sana. Endapo kama atakuwepo Wasafi basi huenda gurudumu litasongeshwa. Lakini wengi wamesema ya kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz lengo la kutaka kuongeza nguvu pale Wasafi ni kutokana na kumsaini bwana mkubwa D Voice, kama vile upepo wake kuonekana ya kwamba kama hivi hauna nguvu hivi, na mpaka tuliona video clip imesambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha Diamondplatnumz akizungumza kudai kwamba ndugu yetu D Voice huenda asirudishe zile pesa ambazo amewekeza kwake. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure huenda Diamondplatnumz anataka kuongeza nguvu hapo Wasafi kwa lengo la kuendelea kutengeneza mazingira ya kurudisha pesa ambayo amepoteza kwa bwana mkubwa D Voice. Hizo ni kauli ambazo wanazungumza mashabiki mbalimbali kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tutegemee mwezi wa kwanza bwana mkubwa Aslay Isiaka kujoin Wasafi na kuungana na ndugu yetu Diamondplatnumz pamoja na Mbosso Khan ambaye alishawahi kufanya kazi katika kundi la Yamoto Band. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, una nini cha kuzungumza juu ya kauli ya bwana mkubwa Mbosso Khan kumkaribisha Aslay Isiaka Wasafi? Nadhani kwamba deal la bwana mkubwa Aslay Isiaka pale Wasafi mwezi wa kwanza litatimia. Drop your comment hapo chini, tutakutana nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuja karibu kwa wanachama wetu. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tutakapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Back in us for more information.